Langu naitwa Mhandisi Matthew Mwangomba, ni meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji Joto Ardhi Tanzania. Leo ni maonyesho ya Sabasaba na ya 49 ambayo kauli mbiu yetu inasema Tanzania, fahari ya Tanzania. Sasa fahari yetu kwetu ni joto ardhi. Sisi kama TGDC tupo hapa katika eneo letu hili muhimu kabisa la Sabasaba kuweza kuonyesha miradi yetu ya kipaumbele ya joto ardhi. Tuna miradi takribani mitano ya kipaumbele ambayo ina uwezo wa kuzalisha megawati 200 katika hayo maeneo ambayo matano. Eneo letu la kwanza kabisa ni eneo letu la Ngozi, linapatikana katika mkoa wa Mbeya. Kwa sasa hivi ni kwamba lina uwezo wa kuzalisha megawati 70 kwa maana ya sayansi yake tulikuwa tumeipata. Na eneo jingine ambalo lipo katika mkoa wa Mbeya inaitwa Natron, lina uwezo wa kuzalisha megawati 60. Na linalofuata eneo letu la Songwe ambalo lipo katika mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, lina uwezo wa kuzalisha megawati 5 za kuanzia sayansi yake. Na eneo la nne lipo Ruoi, sio mbali sana kutokea katika viwanja hivi vya Sabasaba kuelekea Lindi, linaitwa Ruoi, lina uwezo wa kuzalisha megawati 5 ya kuanzia. Na eneo la tano ambalo lipo katika hatua la kukusanya taarifa za kisayansi katika eneo letu la Arusha inajulikana kama Natron, lina uwezo wa kuzalisha megawati 60. Sasa jumla yote ni megawati 200 ambazo hizi megawati 200 ambazo tunazitegemea katika miradi yetu ya kipaumbele kwa kuanzia. Sasa kwa sasa hivi TGDC imewekwa nguvu katika eneo letu la Ngozi. Ili eneo linapatikana katika mkoa wa Mbeya. Tunakwenda kuchimba kuhakiki rasilimali ya joto ardhi katika eneo hili muhimu kabisa. Timu yetu ipo pale. Kwa sasa hivi tupo zaidi ya 50%. Asilimia zinazobaki ni zile ambazo tunapoanza kuchimba. Watu wetu wameshaweka kambi kuanzia mwaka huu mwezi wa 7. Tunakwenda kuchimba takriban mita 1200 sawa sawa na mita 1200 ili tuweze kufikia rasilimali ya joto ardhi. Baada ya hapo, mategemeo yetu, sayansi yetu, tunategemea kukutana na nyuzi joto takribani nyuzi joto 230 mpaka 250 katika hilo eneo. Tutachimba. Baada ya kuchimba, tutahakiki sayansi zetu zote ili tuweze kwenda katika hatua muhimu kabisa ambayo tutazalisha. Tutazalisha katika umeme, tutauweka katika grid ya taifa, kwa maana sio mbali na substation ile ya Mbeya, ili umeme uweze kutumika katika grid ya taifa. Lakini pia tutatumia katika matumizi mengine kwa maana ya utalii, maana ya kilimo, maana ya uvuvi na maeneo mengine pia maeneo mengine. Kwa hiyo umuhimu wa joto ardhi ni muhimu sana, kwa sababu kwanza kabisa umeme huu ni rafiki wa mazingira, unapatikana siku 7 masaa 24, kwa maana 24/7. Lakini pia eneo letu la Ngozi litakapotumika, tunasema umeme ni rafiki wa mazingira. Dunia sasa hivi inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuonyesha kwamba sisi ni sehemu ya kuhifadhi mazingira yetu, ndio maana inakuja na suluhisho ya kuweza kuupata umeme huu wa joto ardhi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais wetu ni balozi katika swala zima la umeme, amini nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo umeme wa joto ardhi unaweza kutumika katika nishati ya kupikia. Kwa hiyo maonyesho yetu ya 49 fahari ya Tanzania, fahari yetu, fahari mojawapo ni TGDC.